Waziri wa Fedha John Mbadi pamoja na gavana wa Migori Ochilo Ayacko wamekashifu vikali vurugu zilizoshuhudiwa hivi majuzi katika maeneo mbalimbali humu nchini wakati wa maandamano. Wakizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa eneo la Suna Mashariki, kaunti ya Migori, Mbadi alikiri kwamba taifa linakabiliwa na changamoto kadhaa za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mbadi amekashifu viongozi wanaotumia vijana kwa maslahi yao binafsi, akisema hali hiyo inahujumu demokrasia ya taifa.
But if there is a problem with the police and that has been investigated, there is killing and it has been investigated, the culprits are already arrested, they are already charged in court and being prosecuted. What else do you want the government to do? Does that give you the permission to go and loot supermarket? Does that give you excuse to go and vandalize petrol stations? Does it give you excuse to rape our women? Does it give you excuse to steal from the shops and the eateries? People who have nothing to do with that brutality.
I want to ask the young people of this country, the young people of this nation, that this nation has progressed so well that all our freedoms are captured in the Constitution. The freedom of assembly, the freedom of speech, the freedom of movement, association, and all manner of freedoms that are enjoyed globally. What the Constitution says, that in pursuit of those freedoms, do not be violent. Respect the freedom of other people, respect others, so that in your enjoyment or pursuit of your freedom, you are not a danger to your parents, your brothers, your sisters, and collectively to the nation.
Shirika la ukaguzi wa afya mimea nchini KEPHIS limewa